Sister, mambo vipi?
Poa, habari.
Bana, najua una machungu ya kupoteza mchezo wa leo na sio tu kupoteza, pia mmeondoshwa kabisa katika kombe hili la Kagame. Unadhani Yanga sasa hivi mnaemea wapi?
Kwanza kabisa naitwa Vai au wanapenda kuniita Vai Yanga. Mimi kwa kweli sina majonzi kwa leo kwa sababu timu yenyewe iliyocheza ni timu ya watoto kikosi B. Kwa hiyo sina majonzi yoyote, tunajua wachezaji wetu wako mapumziko, lazima wapumzike. Kwa hiyo mimi sina majonzi yoyote, tutajipanga, tunasubiri ligi kuu kama kawaida. Ubingwa msimu unaokuja lazima tuchukue Yanga, sababu sasa hivi kama sasa hivi tumesajili wenzetu tunawaona wako kwenye malumbano. Sasa wao muda huu ambao wao wako kwenye malumbano, sisi tunasajili. Kwa hiyo ubingwa utakuja kwetu msimu unaokuja.
Hivi kitu gani ambacho kimekupa ujasiri na kusema kabisa we msimu ujao unachukua ubingwa? Nadhani kikosi cha Simba unakijua vizuri tu, Mayele au nani Juma Shabani? Oh?
Kwanza yani hao wote Mayele, Juma Shabani, yani hao wote wananipa jeuri na nina uhakika wa kuchukua ubingwa. Na bado kabisa tunaendelea kusajili, bado hatujamaliza kusajili, bado tunaendelea kusajili na uhakika kabisa tutachukua ubingwa. Kwa hiyo hii mechi ya leo mimi wala haijanihuzunisha, yani haijanihuzunisha hata kidogo, sababu wale ni watoto wamepambana, wameshindwa, basi wanaenda kupumzika wenyewe, watajua makosa, kocha ataangalia wamekosea wapi. Mashindano yanayokuja watajiandaa vizuri, watapata matokeo mazuri.
Kama shabiki wa Yanga nadhani unamjua kabisa msemaji aliyekuwa msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara, unamjua vizuri?
Namjua kabisa Haji Manara, mimi nampenda na nitaendelea kumpenda.
Haujawahi kumpenda hata siku moja?
Kwanza yeye ndo alikuwa anatupa hamasa nzuri, alikuwa anatupa ushindani, lakini sasa hivi naona kama mpira umepoa. Yaani naona umepoa, yeye ndo tulikuwa tukifungwa hata yani tulikuwa tunapata hamasa yani kutokana na Haji Manara, lakini sasa hivi naona mpira kama yani utayumba kutokana na msemaji waliomleta sasa hivi Simba, naona hana ushindani, hajui kuongea, yani yupo yupo tu.
Kwa hiyo sister, unataka kuniambia sasa hivi msemaji wa klabu ya aliyekuwa msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara sasa hivi anakutazama, unataka kumwambia kitu gani sasa hivi tangu ameondoka? Kuna upungufu gani yametokea kama nyinyi mashabiki Yanga kwenye
Yaani Haji Manara mimi namwambia kokote anaponisikia, mashabiki wa Yanga tutamfollow na tunampenda na tuko pamoja naye, na mimi najua ana siri nyingi sana za kuongea. Kwa hiyo yeye atulie, na Simba nawaonya wamtulie, wamuache Manara kama halivyo. Wakiendelea kumchokoza chokoza Manara hatachokonoa vitu vilivyolala. Manara ana siri nyingi sana, na sisi mashabiki wa Yanga nawaomba mashabiki wa Yanga wote waungane, tutamfollow Manara, yule ni ndugu yetu, hatuwezi kumtupa Manara, tunampenda. Tunampenda Manara, atulie. Wao wakimuunfollow, wakimfanya nini, wamuunfollow tu, lakini sisi mashabiki wa Yanga wote tutamfollow Manara na tunampenda, maana tunajua yule ana siri nyingi. Hata hizo siri za kuchukua ubingwa anazo Manara, na najua ipo siku atazitoa. Kasafiri jana kaondoka na ndege, nimemwona Instagram, lakini kasema akirudi kuna part 2. Tunaisubiria part 2.
E bana, uliyekuwa msemaji wa klabu ya Simba, mashabiki wa Yanga wanasema kama watakufollow kule upande mwingine, basi mashabiki hawa kama wataku unfollow mashabiki wako wa Simba, mashabiki wa Yanga mtamfanya nini?
Tutamfollow na tunampenda kokote aliko.
Mtamfollow.
Msemaji mzuri yule, alikuwa anatupa changamoto. Sasa hivi kaja msemaji ambaye haongei chochote, yupo yupo tu, hana hamasa. Hata Simba wenyewe, mimi nina marafiki zangu wengi mashabiki wa Simba wanalia, kila nikionana nao wanasikitika. Manara, Manara, mimi nawaambia tulieni, tulieni. Na mashabiki wengi marafiki zangu wa Simba wanasikitika sana. Kwa hiyo Haji Manara namwambia kaka yangu huko aliko, sisi mashabiki wa Yanga tunampenda. Mpira sio uadui, lakini wao Simba wanataka wamfanyie hadi Manara uadui. Hawajui Haji Manara alipowatoa, kawatoa mbali, kajaza uwanja. Zamani mbona walikuwa hawajazi uwanja? Kwa hiyo wawe na shukrani.
E bana, sasa ujumbe umefika. Haji, popote ulipokuwa, mashabiki wa Yanga wanafurahishwa sana na uwepo wako kama msemaji. Ulikuwa unawapa chachu sana mashabiki hawa wa Yanga, na bado wamesema kama mashabiki wa Simba wataku unfollow, basi mashabiki wa Yanga watakufollow. Bro, stay safe wherever you are. Still tunaendelea kupiga story na mashabiki wa Yanga. E bana, moja inakuwaje kaka?
Poa.
Mbona umechoka sana?
Kuchoka ni kwamba sikutegemea haya matokeo ya leo. Mimi nilikuja kwa shamla na bashasha kubwa nikitaraji kupata ushindi.
Ndio.
Haijalishi ni nani kapangwa nani hakupangwa, lakini nilitegemea kupata ushindi.
Ndio,
Na hiyo ndio imani ya watu wengi tu ambao walikuja kwenye huu mchezo.
Na baadhi ya mashabiki wengi wa Yanga wanatafuta visingizio ya kwamba kilikuwa kikosi cha pili, lakini leo imefungwa Yanga, kijafungwa kikosi cha pili, si ndio?
Usijali katika hilo, katika swala la michezo vitu kama vinatokea, lakini niseme kama wangepangwa wale tunaowataka wapangwe, shughuli ingeonekana. Sema kwa sababu na wao nao wanahitaji kupangwa waonekane na wao, na kwa upande fulani wameonyesha uwezo wao. Wenye kuonyesha udhaifu wameonyesha. Kwa msingi zaidi ni kwamba Yanga kama Yanga ni timu kubwa na ina uwezo mkubwa na imejipanga kwa namna ya kipekee sana kuhakikisha kwamba kweli tunapokwenda kwenye huu msimu huu unaoanza huu si mchezo. Yanga sio ile tena ambao wanaifikiria.
Unadhani usajili gani ambao umekupa ujeuri wa kusema msimu ujao mtatisha?
Hakuna kitu ambacho mimi nimekipenda kama uwepo tu wa Makambo. Makambo ni mchezaji kama wachezaji wengine, lakini ana mvuto sana. Na performance ya Makambo imewafanya mpaka wachezaji wengine wanakuwa care katika performance, kwa sababu wanakuwa hawakosi ovyo magoli. Hawajichanganyi kwa sababu wanajua muda wote tunataka kujazwa tu namna hii.
Kwa hiyo unataka kuniambia sasa hivi Michael Sarpong akacheze anakochezaga, si ndio?
Mimi niseme tabia ya Yanga haina tabia ya kutukana wachezaji wake. Mimi nafikiri hiyo kitu haiko hivyo. Labda tu mashabiki ile huruka zao, lakini Yanga wakubwa, viongozi wa Yanga, mashabiki wa kweli huwa wanawaheshimu wachezaji mbalimbali wa Yanga ambao wametoa michango yao katika timu ya Yanga. Kwa hiyo niseme kwa upande wa Sarpong unayemtaja, huyo ni mchezaji kama wachezaji wengine, lakini kupishana nafasi hivi ni vitu vya kawaida katika hizi timu kubwa. Unaonaje hiyo? Kwa hiyo niseme ndugu zangu, sisi hatujaumia sana kwa matokeo leo, japokuwa kama nilivyokuambia kwamba sikutaraji matokeo haya. Hao nao walikuja wanataka matokeo, na bahati nzuri wamekuja kwenye taifa lingine, wametoka kwenye taifa lao kuja kuangalia huku nini cha kufanya. Kwa hiyo nao wamepata hii nafasi, basi waitumie vizuri.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Yanga.
Mashabiki wangu naambia wasio na pressure. Hii mipira ya namna hii ya mechi kama hizi, hizo wachukulia kama mechi za kawaida tu ambazo za kuchangamsha akili. Sio mechi za kukimbilia vitu fulani fulani, vitu vingine unaviachia tu. Sasa na umeshika 1000 unampa mtoto wako 1000 hiyo hiyo akatumie.
Hapo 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 bro.
Asante.
Pamoja na Yanga. Niko na mashabiki wa Yanga ambao sidhani kama wana furaha baada ya matokeo ya leo. Bana, kwanza poleni kwa kuondoshwa kabisa katika kombe hili la Kagame.
Asante. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imekwisha salama. Pia tuna huzuni kubwa kutokana na kwamba tumepoteza michuano hii ama tumeondolewa, lakini hatujaumia sana kutokana na kwamba timu tuliyoleta ni timu ya vijana. Tunawaangalia vijana katika kuwachuja ili tuweze kujua nani tutabaki naye na wangapi tunawaacha. Kwa hiyo hatujaumia sana kwa kifupi.
Unadhani leo Yanga walikwama sehemu gani?
Mbele kwa Waziri Junior. Waziri Junior hajaonyesha kiwango chochote. Amejaribu kuletewa mipira mingi lakini amekuwa mzito, anapiga nje na nini. Lakini mwishoni amejua makosa yake, wakati anatoka ametuomba radhi wa mashabiki wa Yanga na sisi tumemsamehe kwa sababu ni mchezaji wetu. Kupitia hilo kocha wetu Razak Siwa aliyokabidhiwa vijana ameweza kuwaona na viongozi wameona, tutajua wangapi tutawapandisha na wangapi tutawaacha, kwa sababu wengi mikataba yao imekwisha, na wale timu za vijana tutapandisha juu ambao wameonyesha viwango. Ndio.
Kuelekea msimu ujao, unadhani kwa kikosi hiki hapa ambacho kimeperform leo dhidi ya Express na wachezaji ambao wamesajiliwa wa Yanga, unadhani wataenda kweli kutafuta taji ambalo mnyama amelishikilia?
Wanaweza, kwa sababu ukiangalia kikosi kilichocheza leo kuna wachezaji pale ambao tuna wapo, yuko Dickson Ambundo, yuko na Julio huyu mtoto Makonde akiungana na wengine pale katika kikosi tulionao wachezaji kina Tuisila, kina Mukoko, watafanya vizuri kwa sababu tumeingiza maigizo mapya. Umeona kuna Fiston Mayele ameingia pale, yuko katikati pale. Igizo jipya, tutaenda kuchukua ubingwa tu msimu unaokuja.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Yanga ambao wanakutazama sasa hivi unawaambiaje?
Mashabiki wa Yanga, mashabiki wenzangu, nawaambia kwamba tutulie. Hii iliyocheza leo ni timu ya Yanga ya vijana. Tusihukumu Yanga kwa matokeo ya timu hii. Tujipange, msimu unaokuja ni mzuri kwetu. Tunakwenda kuchukua ubingwa.